Niseme kwa baadhi ya watumishi, watu walitabiri, waliongea vitu vingi sana kwa habari ya taifa, kwa habari ya viongozi, lakini nini kimetokea? Unajua, kutabiri ni tofauti na kupata maono. Maono ni kile Mungu alichokuambia useme kwa habari ya kanisa, kwa habari ya taifa, kwa habari ya mtu mmoja mmoja. Maana ya kutabiri kuna vitu viwili, kutokea au isitokee. Lakini Mungu aliye hai, yeye atabiri, yeye huwa anatoa oda, yeye huwa anasema, na akisema inakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu ambao mnasema mna karama hiyo ya kutabiri, kutabiri kuna vitu viwili, kutokea au kusitokee. Lakini Mungu aliye hai, yeye atabiri, yeye huwa anasema kwamba itatokea 1, 2, 3. Nabii ni mtu wa kujitenga muda wote, anasema na Mungu muda wote, anajilinda na vitu kusikia muda wote, ni mtu wa neno, ni mtu wa kufunga na kuomba. Nabii anakula muda wote. Nabii ni yeye ni mtu anayepokea taarifa kutoka kwa Mungu, na taarifa anayopokea kutoka kwa Mungu inakuwa ni ndio, sio kutabiri. Mungu alisema kwa habari ya mama Mshunami, majira kama haya utapokea mtoto, utapakata mtoto. Hapo hakutabiri. Mungu alisema majira kama haya utapakata mtoto. Hakutabiri kwamba nakutabiria utapakata mtoto. Mungu alisema majira kama haya utapakata mtoto. Hapo Mungu amesema, hakutabiri. Na muda majira yale Mungu aliyosema alipofika, mama Mshunami akapokea mtoto. Kwa huo ni mfano mdogo tu ambao nakwambia Mungu hatabiri. Mungu akisema na mtu na mtumishi yake sahihi, ndivyo. Hatubashiri. Unaweza kusema unatabiri, kumbe ni pepo la ufahamu, pepo la utambuzi, kumbe sio Mungu. Hapa kuna kutabiri, hapa kuna mambo mengi sana hapa. Watumishi, baadhi ya watumishi wengi wameongea, itatokea hivi, leo kiko wapi hadi leo hii? Labda nikumbushe mfano mmoja. Kuna ndugu mmoja alitekwa miaka iliyopita. Baada ya kutekwa, watu wakaongea, manabii wakaongea. Muda uliopita kidogo, familia ikatangaza dau, atakayemuona yule ndugu ambaye ametekwa, ambaye amepotea, familia itatoa kiasi fulani. Alipopatikana, wakainuka manabii wakasema, mimi ndimi niliona, mimi he. Kwa nini kabla hela haijatangazwa hakusema chochote? Lakini baada ya fedha kutangazwa, manabii wakainuka. Tuwe makini watumishi. Hiyo mfano. Mfano wa pili, kuna ajali ilitokea kule Arusha, ikaua watoto wengi sana, wengi sana. Wanafunzi wengi walikufa, watoto wadogo pale mkoa wa Arusha. Wakainuka manabii wakasema kwamba baadhi, oh, mimi Mungu alinionyesha kwamba itatokea. Mimi nasema, mimi kama ni kiongozi au mtu yoyote, ningekuwa na mamlaka, huyo nabii ningemshuti risasi. Yaani kitu kimeshatokea, wewe ndo unasema Mungu alinionyesha. Mungu gani huyo? Kitu kimeshaleta madhara, unasema Mungu alinionyesha baada ya kutokea. Wewe unataka upigwe risasi. Wewe sio nabii. Kama Mungu alikuonyesha kabla ya tukio, maana yake Mungu amesema na wewe ili lifanyiwe kazi, eza kwa maombi, eza uende kwamba msisafiri majira hayo, nendeni siku nyingine au majira mengine. Wewe umenyamaza baada ya kutokea, wewe ndipo unafanya nini? Unasema unatakiwa upigwe bakora. Wewe sio nabii.
Kama Mungu alikuonyesha kweli, maana alisema na wewe na ukufanyia kazi, maana Mungu akusema na wewe, maana yake haitakiwi kutokea hiyo ajali. Ndio maana hata Yona Mungu alipomwambia nenda Ninawi, Mungu hakutaka, alikuwa anapenda. Na baada ya kuambiwa wale watu waliingia kwenye toba. Kwa hiyo manabii tuwe nao makini. Mungu hatabiri, Mungu anasema, na akisema ndivyo ilivyo, hakuna wa kupinga.